Kalenda yetu au utaratibu wetu kama chaplains, tunakubaliana na maandiko katika sherehe mbalimbali zilizofanywa na wenzetu waliotutangulia, ikiweko sikukuu ya mavuno. Tunakubaliana na tunatekeleza haya kwa namna mbalimbali, kanisa linatekeleza kwa namna mbalimbali. Kuna wengine hawafanyi kama tunavyofanya, lakini kuna namna yao ya kusherekea kitu kinachoitwa sikukuu ya mavuno. Na kwetu hapa tunaanza leo kutafakari kwa habari ya uwakili ambao unatupeleka katika utoaji wa kusherekea sikukuu ya mavuno. Na siku ya leo nitaanzisha somo hili na tutakuwa na mgeni Jumapili ijayo, lakini pia tutakuwa na mgeni wote tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kuzungumza juu ya kitu hiki kinachoitwa uwakili, lakini katika eneo ambalo limejificha au linajulikana, na katika kujulikana kwake tunapenda kukumbushana kila kuitwako leo, kwa sababu tukisema tu neno kwa upana wake uwakili, walimu wengi tunaofundisha juu ya uwakili tutasema kama wakili mzuri, eneo mojawapo ambalo unatakiwa uwe wakili mzuri ni juu ya muda, unatakiwa uwe wakili juu ya mwili wako, unatakiwa uwe wakili juu ya vipawa ambavyo Mungu amekupatia katika kila eneo. Kuna vitu vingi mbalimbali ambavyo tunaweza tukavizungumzia kwa habari ya uwakili. Kwa hivyo hiki kitu kinaitwa abilities, unaweza ukawa wakili katika hilo, lakini pia mahusiano, na unaweza ukawa wakili mzuri pia katika mahusiano na katika mambo mengi ambayo tunaweza tukayaainisha. Lakini kwa habari ya mavuno tunayozungumzia, Waisraeli waliamriwa, walipewa utaratibu na Mungu mwenyewe kulingana na kilimo walichokuwa kikifanya, kulingana na ufugaji waliokuwa wakiufanya, kulingana na biashara mbalimbali walizokuwa wakizifanya. Sasa maelekezo ambayo waliweza kupewa kama watu wa Mungu ambao walipaswa waende mbele za Mungu, kuna maelekezo ambayo Mungu aliwapatia. Kwa muda huu uniruhusu kusoma andiko na niombe watu wa media watusaidie. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ule mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 ule mstari wa 18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 8:18. Tuongeze mstari mwingine Kutoka yenyewe, Kutoka kwenye kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 23, Exodus 23 ule mstari wa 16 na wa 17. Kutoka sura ya 23 ule mstari wa 20, sura ya 23 mstari wa 16 hadi wa 17 inasema, tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda shambani, tena siku ya kukusanya, mwisho wa mwaka hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Mara tatu katika mwaka watu wanaume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya tuliyoyasoma yako katika Agano la Kale, na Mungu alivyodili na taifa hili. Kumbuka, yeye ndiye aliyekuwa mfalme, yeye ndiye aliyekuwa mtawala, yeye ndiye aliyekuwa kuhani wao, japo walikuweko wanadamu ambao aliachilia maelekezo kwao, na kwa hivyo watu hawa walikuwa tayari kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu kupitia viongozi waliowaongoza. Na katika habari hii ambayo tumeisoma kutoka ile sura ya 23, Mungu anatoa maelekezo kupitia Musa, kupitia maelekezo haya wana wa Israeli wanaambiwa kwa kalenda, kwa misimu yao ya kilimo, kwa mavuno waliokuwa wanayafanya, ili yawepo mavuno. Biblia inatuambia kwa kazi walizozitaabikia kwa mikono yao, kwa kazi walizozitaabikia. Sayuni, juzi juzi mlikuwa na siku yenu mkatufukuza mjini, twende tukalime mashamba. Tunashangaa nyinyi bado mko hapa. Nakumbuka mlituambia twende tukalime. Baba, nipe shamba, nipe jembe. Bwana asifiwe. Sayuni, mnakumbuka? Wana wa Israeli walitumia mikono yao. Kwa lugha nyingine ni kwamba pamoja na kuwaza, lakini walitakiwa watekeleze kwa kushughulisha mwili wao au mili yao kwenda shambani, kwa kutumia wanyama kulima, kwa mikono yao kutifua ardhi. Lakini mwisho wa siku kulikuwa na mazao, ambayo wanavuna, wameyataabikia. Kwa hivyo concept ya mavuno ni kwamba watu wamekwisha kutaabika, watu wamefanya bidii wakavuna. Na walipovuna, Biblia inasema kulikuwa na hii sikukuu sasa. Wakati wanavuna, wamevuna, walitakiwa waje mbele za Bwana, wanaume wa Kiisraeli wakiwa wamebeba mizigo mizito ya kupeleka sadaka mbele za Bwana. Katika kupeleka sadaka hiyo kulikuwa na maana kubwa. Mungu anapowaambia walete hiyo sadaka, wafanye hiyo sherehe ya mavuno, kama ambavyo leo saa hii tunaanza kukuandaa Jumapili ya leo, Jumapili ijayo na tarehe 2 ya mwezi wa 6 tunaalikwa wote, wanafunzi kwa wahadhiri, kwa watumishi, kwa waajiriwa, kwa wafanyabiashara, kila mmoja tunaanza kuandaliwa, kualikwa ya kwamba tuje mbele za Bwana kwa shukurani, tuje mbele za Bwana na hayo mavuno yetu tumfanyie jambo Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mavuno, hebu anza kusevu huko kwenye ubongo wako. Sio mavuno tu, ni kazi zetu ambazo tumetaabikia. Kuna mtu anaweza akasema, unajua mimi sina shamba. Mungu kukupatia hiyo ofisi, Mungu anaitazama kuwa ni shamba ambalo unataabikia kila siku. Hiyo bajaji, hiyo pikipiki ulio nayo, hiyo daladala ulio nayo, biashara ulio nayo, shamba ulilo nalo, hiyo ni nafasi ya shamba ambalo umepanda, unataabika kwa mikono yako, kwa akili yako, na kitu kitakachofanyika, tunaalikwa sasa tuje mbele za Bwana kwa yale tuliyoyataabikia kutoka mashambani, maofisini, tunakuja kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini haya tunayoyataabikia? Biblia katika Kumbukumbu imesema, bali utamkumbuka Bwana. Tunapokuja mbele za Bwana kwa ajili ya kumtolea Mungu katika kanisa lake, Biblia inatuambia utamkumbuka Bwana. Kuna watu wengi wamesahaulika na rafiki zao waliokuwa watu wa karibu. Wamesota wote wakimwomba Mungu, wakikesha na kuomba, wanadiskasi wote hapa chuo kikuu au kwingine, wanasota wote, wanaomba, halafu mwingine anakuja kuinuliwa, anakuwa ni mtu wa kuchezesha funguo namna hii. Unajua watu huwa anashika tu funguo namna hii. Ana gari lake, ana nyumba yake, ana biashara yake nzuri. Zamani ilikuwa akipigiwa tu simu namna hii na rafiki yake anapiki mara moja. Baada ya kuinuliwa, baada ya kufanikiwa, wako watu wanajiuliza, rafiki yangu kumetokea nini? Unakuta hata hana jukumu, hana jambo analolifanya. Anaweza akaona simu yake lakini akamute, akaendelea na shughuli zake. Si kwamba ana jambo, si kwamba anaatendi mtu yeyote au ana drive, lakini kuna namna ambavyo mafanikio yanapokuja huwa yana namna ya kulevya akili ya mtu na kusahau mahusiano aliyokuwa nayo na huyu mtu mwingine. Hata wengine wamesahau wenzi wao baada tu ya kufanikiwa. Asikiaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema ni mimi niliyewatoa kule Misri, ni mimi ninayewalinda, ni mimi ninayewaneemesha. Sasa wanakumbushwa, wanaambiwa, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Haleluya. Kuna mtu anafika mahali anajivuna, yani sisi ukoo wetu ni magenius. Usione hii GPA eti ni kwa sababu ya walimu. Sisi ukoo wetu ni magenius. Usione biashara, yani sisi ukoo wetu ni mkono wa biashara. Yani usione tu, kwanza mimi hii biashara ni cha mtoto wako wa ndugu zangu, yani mimi, yani mtu anaweza akachukulia hivyo. Usione ukoo wetu kwenye siasa, yani wako usione, yani mimi sijasoma, wako waliosoma kwenye ukoo wetu wako. Kuna mazingira ambayo mtu anaweza akachukulia hivi hivi. Hatukatai genes kupitisha baraka zile ambazo ziko kwa hawa wazazi au wazazi wa wazazi, vikapita huko vikapita mpaka tukaja tukaona genius mmoja kwenye mambo ya surgery, labda ni neurosurgeon tukamuona. Lakini usifike mahali ukaona tu ya kwamba ni kitu cha kuchukulia poa. Imegharimu mkono wa Bwana. Ndiyo maana Mungu anawaambia hawa Waisraeli ya kwamba wasimsahau. Wanakumbushwa na kiongozi, wanaambiwa bali utamkumbuka Bwana, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Matajiri wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini husemi amen? Yaani utajiri wewe umewachia wengine tu. Narudia tena, kuna mtu hakuwa ameelewa. Narudia tena, matajiri wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, saidie kumwambia jirani yako, tajiri mwenzangu, nimefurahi kukaa karibu na wewe. Hallelujah. The issue inaweza kuwa ni namna unavyotafasiri utajiri. Lakini ninachojua huko juu, hapa chini, kila mmoja ni kwamba amebarikiwa. Kuna namna ambavyo Mungu amekubariki, amenibariki. Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye. Usisahau hii. Usisahau hii. Usiseme tu ni kwa sababu mama alinikumbuka akiwa kule Chamwino. Mama, usisahau ukaanza kusema mwenyekiti wangu wa bodi. Usisahau ukaanza kusema VC wangu. Usisahau ukaanza kusema baba yangu. Usisahau ukaanza kusema mme wangu, mke wangu. Ndio, wanaweza kuwa wametumiwa, lakini hawa ni chano ya Mungu kupitisha kusudi lake kwa kila mmoja, na ndivyo tunavyokuona leo. Mungu amekubariki, amekuinua, amekubariki. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Iko changamoto ya watu, mama anapowateua wanaanza kudhani ya kwamba mama peke yake ni mama peke yake. Mama naye anajua yuko Mungu ambaye amempa nafasi hiyo. Unajua hilo? Bwana asifiwe. Mkuu wako nani, kila mmoja Mungu anatuweka mahali fulani ili tuweze kuwa chano ya watu wengine kubarikiwa. Ndiyo maana wewe mhadhiri unapitishiwa makaratasi mengi, wakati mwingine unasahihisha ukiwa umechoka. Kumbuka hayo makaratasi yanapopita, kuna mkono wa Mungu unakutumia kwa ajili ya kunyanyua tajiri mmoja ambaye inawezekana kijijini kwake hawampendi, wanamdharau, lakini Mungu anampitisha kwako. Haleluya. Hebu muulize jirani yako, wamepita wangapi mbele yako? Usiwatazame wahadhiri tu. Wewe baba na mama uliye na familia, kuna watu walezi wasaidizi wa nyumba wanakuja hapo, wanapita mbele yako. Usimtazame mama na baba walioajiri mlezi, msaidizi. Wewe kijana, kuna watu wanapita mbele yako. Kuna wasichana wanapita mbele yako wanaelekea mahali. Kuna wavulana wanapita wanaelekea mahali. Mwajiri, mfanya biashara, hao wanaobeba mizigo, acha nikwambie, kuna mahali Mungu anawapitisha na wewe ndiye chano ya wao kwenda mahali. Usione hivyo wewe unayetakiwa kufanya maamuzi, Mungu amekuweka mahali pale ili watu wengine wafike mahali kwenye destiny zao, mahali Mungu amewakusudia. Usidharau nafasi uliopewa, hata kama ni ya kuchagua wimbo kwenye kwaya. Unapewa nafasi ya kuambiwa unaitwa nani? Unaitwa nani? Aya, fulani, Jumapili tunaimba wimbo gani? Usidhani wamekupa ili tu wafurahishe. Hiyo nafasi umepewa kwa ajili ya Mungu ajitukuze kupitia hiyo huduma itakayokwenda kufanyika. Hebu sikia, sikia. Nataka nizungumze mambo kadhaa ambayo nitayasema kwa haraka haraka. Sababu za msingi za kumtolea Mungu mavuno. Sababu za msingi, tunaanza kujiandaa leo, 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 next week na next week but one. Hapo ndipo Tunakuja kwenye mavuno, kila mmoja kwa namna ambavyo atakuwa amejiandaa. Sababu ya msingi ya kwanza kwamba tumkumbuke Mungu kwa mavuno yetu, utajiri wetu. Sababu ya kwanza, yeye Mungu ndiye chanzo cha yote. He is the source of everything. Ukiweko na wewe, nikiweko na mimi, wewe ni Mungu ni chanzo cha yote. Kwa hivyo hicho ulicho nacho, uhai ulio nao ni chanzo cha Mungu aliyetupa nguvu za kuenda mashambani, maofisini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja hapa amepewa nafasi ya kufanya, na kwa hivyo kila unachokifanya, kila unachokiona, kila unachokiona, ujue yeye ndiye chanzo cha baraka au kile ulicho nacho. Haleluya, haleluya. Kuna msisiti mwenzetu hapa, ni mkurugenzi katika huduma moja pale inaitwa WAMA. Mnapoenda kule baharini, mnaona hayo mameli makubwa yametua na yanaanza kupakua containers almost 1000 kutoka kwenye meli moja. Hivi ni nini kinachokuja akilini mwenu nyinyi waheshimiwa? Maana kuna mahali pengine watu wanasema, aise, mzungu hapa alitulia, mwanangu akili ilicheza. Ai, hiyo akili ambayo unasema alicheza au alimanuva mambo mengi na mengi tunayoyaona, hayo tunayoyaona ni kwamba chanzo chake ni Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoenda kwenye surgery room, unapoenda kwenye chumba cha upasuaji na unaona operation inayofanyika ni complicated, lakini unatoka humo unadunda vifaa vilivyotumika. Usidhani ni mzungu au muhindi au mnyakyusa wa hapa eti kwamba yeye ndiye tumwangalie. Hiyo akili ya kufanya hivyo, yeye Mungu ndiye chanzo cha yote. Sema amen. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo hata hizo nywele zako, huo mwili wako, hiyo akili yako, hiyo pesa yako, hicho chote ulicho nacho, hicho cheo ulicho nacho, marais duniani sikia, hizo nafasi, vyeo mlivyo navyo, nafasi mlivyo navyo, chanzo ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Jambo la pili, kwa sababu yeye ni chanzo cha yote, hivyo inatupelekea kukubali na kusema kila kitu ni chake. Kila kitu ni chake. Namba 2, kila kitu ni cha kwake. Ayubu sura ya 41. Ayubu sura ya 41. Ayubu 41 ule mstari wa 11 inasema hivi: ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Unadhani haya maneno mmiliki wake ni Ayubu au Papa Francis? Tuna Papa Francis sasa?
au ni askofu fulani, au ni mtume na nabii fulani, kwamba chote unachokiona. Ingawaje kuna dini fulani tunahesabu katika doctrines tunasema ni cultic. Wao wana namna ambavyo akifika pale Kariakoo anaona jengo refu kabisa hilo, anasema hili ni la kwangu, hili ni la kwangu, hili ni la kwangu. Siku moja nikiwa na mke wangu na watoto, tuko ndani ya gari tunapita, yakaanza maneno ndani ya gari, watoto wanashindana, wakaanza tu ile kuambizana, hilo jumba ni la kwangu. Mwingine naye anasema hilo ni la kwangu, mpaka ikafika mahali watu wanaanza kushindana, kukorofishana, wewe umechukua hilo la kwangu. Lakini ukweli ni kwamba kama kuna chochote unachokiona, chochote unachokiona, including you, including me, ni cha Bwana. Bahari unayoiona unayokwenda kuogelea kule ni cha Bwana. Madini tuliyo nayo ni cha Bwana. Mali ulizo nazo ni za Bwana. Akili ulio nayo ni ya Bwana. Sasa wewe unamiliki nini? Mimi ninamiliki nini? Namba tatu. Namba tatu. Sababu ya msingi ya tatu kwa nini tumtolee Bwana, ndiye anayetupa nguvu na akili za kupata tulicho nacho. Yaani hii haihitaji uende Harvard au tulete profesa sijui kutoka wapi. Hii ni kwamba nguvu, Biblia inatuambia nguvu ulio nayo, akili ulio nayo inatoka kwake. Sababu ya msingi, siku ya mavuno ambayo tunaandaana tuje tumtolee Bwana, huko kuchakalika kwako, huko kupambana kwako, huko kujitoa kwako, huko hivyo vyote unavyomiliki ulivyo navyo, Mungu ndiye aliyekupa nguvu na akili uweze kuwa navyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sababu hii itukimbize mbele za Bwana, lakini sababu hii itupeleke mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Kuna watu tumeota viburi na kusema nani mwingine ana nyumba kama yangu, nani mwingine ana cheo kama changu, nani mwingine mzuri kama mimi. Kuna watu wamesumbua watu kwa sababu ya maumbo yao, kwa sababu ya hate zao, kwa sababu ya pesa zao, kwa sababu ya vyeo vyao, lakini yeye ndiye mwenye vyote na tena ndiye anayetupa akili na nguvu ya kupata hivyo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mhubiri mmoja na mwalimu mashuhuri amelala, kama sikosei, mwaka jana mwishoni, anaitwa Charles Stanley. Anazungumza neno hili, anasema kama hauelewi kumpenda, namna ya kumpenda mtu, nina wasiwasi kama huwa kuna gharama unayoitoa aione huyo mtu kwamba kuna kitu kimekutoka. Na kwa hivyo ninapofikiria juu ya mtoaji mkubwa, ninamuona Mungu. Ametupa nguvu, ametupa akili. And if you don't know how to love someone, I doubt if you really know how to give them. And so when I think about the greatest giver, Of all I think about God. Amekupa nguvu, amekupa akili, amekupa akili, amekupa akili. Juzi kwenye mitandao nimeona kuna hesabu sijui ni simultaneous equation imewekwa hapo, imekokotolewa, alafu imefika hapo kamewekwa tu maswali maswali, alafu katoto kananing'inia, kamening'inizwa na hiyo hesabu ya kwamba kameshindwa. Lakini wewe, yani kama ni mathematics, wewe ndo unasema ni chakula changu. Na kuna wengine wanasema ondoa mathematics hapa, peleka huko, lakini niletee history. Kila mwaka nitakwambia hapa walikanyaga hata Vasco da Gama alikuwa amevaa hivi na Bwana asifiwe. Lakini kuna mwingine anasema chakula changu ni sayansi, chakula changu mimi nipeleke tu kwenye ujenzi wa madaraja huko, mimi utanifikisha. Kwa hivyo kila mmoja tukija pamoja, Mungu ametubariki kiaina tofauti tofauti, lakini sote kuna kitu ambacho Mungu anakikusudia. Ninapomalizia sababu mbili kwa nini tuje mbele za Bwana kumtolea tarehe 2 na hata mwezi mzima, wiki 6 za mavuno tutakazoendelea nazo, kwa sababu nyingine ni kwamba tunapokuja mbele za Bwana kumtolea, hii inafunua moyo wa shukurani wa mwanadamu kwa Mungu wake. Once you give, you reveal moyo wako ulivyo. Moyo wa shukurani, moyo wa shukurani. Ndugu zangu, tunakuja mbele za Bwana. Mavuno ilikuwa ni sababu Mungu alitaka aone mioyo ya watu hawa. Je, am I still connected kwa hawa watu? Maana nimesema kuna watu wanafanikiwa wanasahau kila ambacho yule ambaye amewabariki. Na jambo la mwisho, tunatoa ili tuendelee kumtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa ili tuendelee kumtegemea yeye. Unapoenda mbele za Bwana katika kumtolea, unaonyesha kwamba wewe unaendelea kuwa tegemezi. Hiyo nguvu na utajiri na akili ambayo Mungu anakupa wewe, unaonyesha ya kwamba wewe ni tegemezi milele yote. Haleluya. Nini ambacho utamtolea Bwana? Kuna mpunga, kuna ndizi, kuna korosho, kuna njugumawe, kuna mbuzi, kuna kuku, kuna bata, kuna mayai, kuna keki, kuna pikipiki, kuna pesa za Kitanzania, kuna dola, kuna maua, wengine wana mashamba ya maua. Huna sababu ya kuja mbele za Bwana na kusema sina cha kumtolea Mungu. Kuna watu wana madaftari hayajawahi kutumika, wameyaficha tu huko. Hilo daftari ulilolinunua shilingi 1000 linaweza kuwa sadaka mbele za Bwana ukileta kwa moyo wa kupenda. Kwa hivyo kuna wanafunzi mnasema, mimi ninaishi kwa shida hapa, sina cha kumtolea. Ulirundikiwa pea za soksi 18, saizi mpaka sasa umeshatumia 6. Sulete moja, Ambega atanunua. Bwana asifiwe. Haimaanishi huna soksi mheshimiwa. Tusimame.